Ukienda National, Express Tunis, TP Mazembe, hawa ndewa wapo huko, huwezi kuwakuta shirikisho. Ndio maana mimi ningeshangaa kuona Yanga ametolewa asipoenda makundi, ningeshangaa.
Tayari kuna watu walikuwa wameshajimilikisha, wamejiona kama Mungu mtu.
Maana hata hapa tungeshangaa Simba singeenda shirikisho hatua ya makundi.
Kwenye pichi sasa hivi Yanga amechoka. Unajua huyu anazungumzia Yanga ya mwaka jana.
Ndio maana timu ambayo imeshangaza Afrika, tumeweka kiulizo, ni Petro ambaye ametoa na timu ambayo haina uzoefu. Ndio maana hata hapa tungeshangaa Simba singeenda shirikisho hatua ya makundi. Enda makundi kwa sababu gani? Wao wenyewe ndio wamejidogosha.
Asante. Huyu bwana, kati ya vitu ambavyo huwa anavirudia sana ni kumtaja sana Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ukiwa kama mchezaji wa mshabiki wa Simba Sports Club, usajili wa Chama kutoka Simba kwenda Yanga, wewe binafsi ni namna gani ulikuumiza?
Kwa tunasema kwamba mchezaji wa mpira kazi yake ni kucheza mpira. Sawa eh? Na Chama alikuwa mchezaji huru kishamalizana na Simba ndio akaenda Yanga, sawa. Lakini kuna watu wanavumisha kwamba Chama Yanga wamemchukua Simba. Kwa hilo kwanza mimi nawaambia sio sahihi. Sawa eh? Ndio maana viongozi wa Simba kwanza mimi niliwapongeza kwa walichokifanya. Wao walikuwa wanasema wanasafisha banda. Sawa, ukiangalia katika klabu ya Simba tayari kuna watu walikuwa wameshajimilikisha, wamejiona kama Mungu mtu kwenye timu ya Simba. Ina maana hadi sasa hivi performance ya Simba tunavyoiona hapa, hakuna mchezaji mwenye uhakika na namba sahihi. Sawa, ndio maana tunasema kwamba kwenye maamuzi yoyote, kwenye mabadiliko yoyote ya kitu chochote, mapokeo hayawezi kuwa chanya, lazima yawe nini? Yawe chanya na hasi, si ndio? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilimpongeza Chama, nikampa pongezi kwa hatua Simba alipoifikisha na wachezaji wenzake, kwa sababu haya mafanikio ya Simba ukiangalia ya kusogea hadi kwenye renki namba 7, ukija kuangalia mchango wa Chama umo ndani yake, sawa. Lakini Simba sasa ilishafikia hatua kwamba tunataka wachezaji damu changa, wachezaji wenye spidi muda wote, wanakimbia, wana uwezo wa kufanya maamuzi yoyote. Sawa, ina maana hadi leo nikimuuliza hata mtu wa Yanga nadhani kwamba tukimchukua Chama sasa hivi kumleta pale Simba, sidhani kama anaweza akapata namba ya kuanza katika regular starter. Anaweza akaanzia benchi moja kwa moja. Kwa sababu mpira wa sasa hivi kwanza unahitaji spidi. Sawa, kutumia muda na nafasi. Si ndio? Katika wachezaji wenye spidi tayari Simba tushawapata. Akili inataka, mwili unataka, si ndio? Lakini kuna baadhi ya wachezaji akili inakuwa inahitaji, mwili unakuwa unahitaji moja kwa moja, sawa? Kwa hiyo tukija kuangalia Yanga asilimia kubwa sasa hivi wanachukua wachezaji kutoka Simba. Leo tumeona Baleke na juzi na jana kaongelewa, hadi mashabiki wa Yanga wanauliza Baleke vipi, si ndio? Tuliona walimchukua Mkude, sawa, walimchukua Lengo sijui kuwalingishia Simba, sawa. Kwa hiyo kuna sajili zingine hata kama wana Yanga nasema timu ikiwa inapata matokeo mazuri, kuna muda mashabiki wao kila kinachofanyika wao wanaitikia tu. Yanga kweli sasa hivi iko kwenye performance bora, sawa, ila sio kwamba ndani ya Yanga hakuna madhaifu. Madhaifu yamo moja kwa moja. Tuliona msimu ulioisha walimsajili Skudu Makudubela, asilimia kubwa kaja kuonyesha burudani tu moja kwa moja. Sawa, kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba usajili wa Yanga kumchukua Chama, kwa upande wao Yanga wako sahihi, kwa sababu kwenye usajili wao tunasema kila mtu lazima asifie timu yake. Kwa usajili wa Simba waliosajili Simba wao kama wao wako sahihi. Kwa Yanga kumsajili Chama wao kama wao wako sahihi moja kwa moja, kwa sababu tumemwona huyu Chama alivyotoka Simba kaenda Morocco, sawa. Tulimuona Chama alivyokuja alivyorudi tena Simba, kuna baadhi ya makocha wenyewe walifanyeje, walimkataa moja kwa moja. Kwa hiyo Yanga kumsajili Chama kwa upande wao walikuwa wako sahihi moja kwa moja.
Asante. Nitarudi kwako. Swali moja tu lenye jibu moja. Shabiki mwenzako wa Simba anasema kwa sasa Yanga wapo kwenye fomu. Unakubaliana kuwa Yanga wapo kwenye fomu?
Fomu ya kuchinja ng'ombe na kula supu. Sio fomu ya mpira.
Sio mpira.
Kwenye pichi sasa hivi Yanga amechoka. Unajua huyu anazungumzia Yanga ya mwaka jana. Yanga iliyopita. Yanga ya sasa angeiona, angejua kwamba Yanga nyeupe mwaka huu na viashiria vya kukosa mataji yote. Na Yanga kama atachukua kombe lolote, Mpira ni Zambia akichukua kombe lolote, sijasema ngao yoyote.
Ana ngao.
Usingeuzie habari. Kama Yanga atachukua kombe lolote mwaka huu, basi mpira una maana unaenda kufa duniani. Sio sahihi. Oh, Yanga ina ubora wa kula supu, lakini ubora wa kucheza kwenye picha sasa hivi hawana.
Asante.
Kuishi naye Yanga Afrika.
Asante. Turudi kwako shabiki wa Yanga. Ulikuwa na cha kuongea wakati Mr. hapa alikuwa anasema.
Naam, yani mimi nataka nizungumze kitu kimoja kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo natakiwa hata hawa wasemaji wa vilabu wanapozungumza mpira, kwa sababu tumewachagua wenyewe na tunaamini wenyewe, huwa tunawasikiliza. Ila kuna wale niseme huwa tunatumia jina letu ambao jina ambao wanapendaga kuwaita nguruchu. Yaani maana yake kuna watu wanaoelewa lakini uelewa wako kidogo wanachelewa. Huwa anapokea maneno yale. Nichukulie mfano Ahmed Ally anatoka nyuma kabla hawajacheza na wale Al Ahli Tripoli, umeelewa? Wale watu aliwachukulia kawaida, ikaonekana kweli hapa wakija atakuja wabluze. Maanake kwa watu wanaojua mpira na wanaoona, umenelewa, ni tayari wale wachezaji au ile klabu ni tayari kashaiona kabla hawajacheza kwamba ni watu wa kawaida, hata kwenye lenki za vilabu. Maanake watu wanameza hivyo na watu wanafuatilia mpira. Nimpongeze, aliongea kitu cha mpira, ila alipokuja kuharibu, umenelewa, ni sehemu moja kwamba iweje leo wale watu mwanzo uliwaona ni watu wa kawaida na ukasema kwamba utawapiga, yani utawapiga magoli kibao, ila baadaye baada ya kucheza na kweli ukafanya kile kitu ulichopanga kuwafanya wale, unakuja baadaye kwenye media unasema tulicheza na timu kubwa. Umenelewa? Yaani tulicheza na timu kubwa, timu ambayo inacheza mpira, ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wazuri, umenelewa? Yaani kimpira kwa watu ambao wanaelewa mpira wanaona yani kama hawakuelewi unachokizungumza, umenelewa? Tafsiri yake nini? Ilitakiwa ukae na kile ulichokizungumza mwanzo kwamba wale ni watu wa kawaida, kweli uliwafunga watu wa kawaida. Na kuja kwa Clatous Chama, niliwahi kuzungumza kitu kimoja kwamba kuna watu walimzungumzia Mayele kwamba vile anavyotetema au mashabiki wanavyotetema. Mimi nikazungumza kitu kimoja kwamba hata usipompenda Mayele, kutetema kwake yeye Mayele hakwambie nenda ukateteme kabla hajafunga goli. Yaani baada ya kufunga goli, lile goli na kuagiza wewe ukafanyeje? Ukateteme. Imetolea mfano wa Clatous cha Chama. Chama vitu anavyovifanya au walivyovifanya. Yaani Chama yeye alipo, ndugu yangu Chama, kama unaniona kwenye media, umeelewa? Kwa hili unalosemwa sijui namna gani vipi? Kwa sasa sijui umeshuka au umefanya hivi. Chama naamini ulipo umerelax, yani umetulia. Hana pressure. Ila kile kitu Chama anachokifanya sasa ndo kinamtuma shabiki yeye mwenyewe sasa, Anarudi anaona kweli kama hata kama nilikuwa nasema Chama hivi, namuona Chama alikuwa ameshuka viwango yuko hivi, au Simba ilimwacha, anarudi hasa chumbani anasema da, tulikiacha chuma. Na nimetumia Kiswahili cha kuacha Chama, niseme hajaachwa sasa kuanzia sasa. Unajua si mashabiki au wachambuzi wa mpira tunashindwa kuchambua mpira sehemu fulani. Ukiwa ni shabiki au mwanachama wa Simba, nichukulie mfano kocha anapoondoka kwenye klabu, hata akiwa ni yeye ameiacha klabu, huwa mara nyingi viongozi tunatoka au mashabiki wasiojua mpira uongo uongo wanasema kocha huyu kaachwa na klabu, ila hatutoki nje tuseme kocha huyu kaiacha klabu kwa sababu tunaiona ni aibu. Umeelewa? Sasa namwangalia Chama. Chama anatoka kipindi anatoka Simba anaenda kwenye timu ile ya nini? Wanachama na mashabiki wengi walisaidiana na uongozi kumsajili Chama tena kumrudisha. Ikaonekana kwamba Chama mtu huyu ni mtu sahihi kuingia ndani ya Simba. Na kweli alichokifanya Chama ndani ya Simba walikiona. Umeelewa? Baadhi ya makocha wengi walikuja akisema labda Chama no boli. Lakini Chama akiingia makocha anarudi kumuona Chama kama ni mtu sahihi. Nadhani wote ni mashahidi. Chama wakati wanasema mkataba wake uliisha, nilisema hivi kwamba hamna kiongozi Kama ukizungumza hivi, wala mchezaji ambao atakaa kwenye klabu yake milele, ndio kilichofanyika kwa Chama. Umeelewa? Mimi naamini Chama hajaachwa na Simba, bali Chama aliacha Simba. Yaani nawaambia kwamba Chama hajaachwa na Simba, Chama aliona Simba basi akaiacha Simba, alikataa kusajili mkataba, kuongeza mkataba mwingine mpya.
Asante.
Ikabidi aje Yanga ambapo yeye aliona ndo nafasi sahihi ya kucheza mpira wake.
Asante. Bana, hayo ni maoni ya wadau wa mpira wa miguu na hani mashabiki wa timu zetu kubwa kongwe Simba na Yanga, na hicho alichokizungumza hapo ni kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama, ambako ndugu yetu hapa alitoka kutuambia Jabir kwamba ni uzee na nini na vitu kama hivyo, na shabiki wa Yanga alikuwa anaweka mambo sawa. Tunao wadau wengine mbalimbali ambao wamejitokeza hapa. Aha. Ulituahidi una madini mzee wangu. Mambo vipi?
Mambo safi kama kawaida kabisa.
Kama kawaida kabisa. Shabiki wa timu gani?
Mimi ndo nawalea wote hapa. Kuna matawi mawili ya Simba, Yanga, Simba. Kwa hiyo mimi ndo nawalea wote.
We ni mlezi.
Ni mlezi. Huwaga naangalia tempa imenyanyuka wapi, huku nashusha. Huku imekwendaje nashusha. Wote wakae sawa. Si unaona wanavyotoa wote wanapigiana vijembe.
Ndio.
Sasa utamjadili Chama kwa nini ana performance nzuri. Wengine walitaka awe kachoka, haipo hiyo. Kila aliyetoka Simba anakokwenda akipige, na aliyetoka Yanga anakokwenda akipige. Ndio maana nampongeza Feisal. Timu ya Azam icheze vibaya, timu ya Azam icheze vibaya, lakini yeye anaonyesha la kwangu hilo Yanga linaingia. Umeona kile kitu?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hauna timu yoyote?
Yaani sihitaji kuwa na timu, isipokuwa nahitaji kutuliza tempa za wenye timu zao.
Ila wewe?
Umeona hichi kitu kinakuwa kizuri.
Okay. Yeah.
Sasa utagombania yule, ukimwona huyu anamuita yule mzee, ujue kwa sababu kakosa matilio kwake. Yule naye anafagilia kwa sababu yuko kwake. Kipindi Chama yuko Simba, uone maajabu yake. Kipindi Chama yuko Simba, Simba inafanya vibaya, Yanga anasema mna wazee. Umenielewa? Chama kaenda Yanga, washabiki wa Simba akisema mna wazee, wanasema sio mzee. Sasa hichi kinakuwa ni kitu ambacho ushabiki ulivyo, na ukikaa na washabiki upati madini kama ninayokupa mimi. Ukikaa na washabiki upati madini kama ninayo.
Haya ni madini haya.
Haya ni madini yamechimbwa. Umenielewa? Sasa ndio maana unakuta kwamba kimpira, yani kimpira kwanza, hata muda mwingine omba mchezaji fulani aondoke akacheze timu nyingine, unajua kabisa kwamba hawa wana nia njema na nani na mchezaji kwenye kipaji chake. Kwanza angalia kipaji cha mtu. Umenielewa?
Ndio. Asante. Aha, kaka hapo ni shabiki wa timu gani, unaitwa nani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga, kwa jina naitwa Madison Laiza kutokea kwenye tawi la Karume. Karume tuna tawi sasa hivi, tuna tawi na tuna ofisi, na tumejipanga siku ya kupanga makundi, tutakusanyika sehemu maalum kwa ajili ya kutazama makundi yanapangwaje. Kwa hiyo kwa kwenda kwenye mada iliyopo, kiukweli sisi Yanga tumejipanga kwa kila kitu, kuanzia mashabiki wake na wachezaji na uongozi na benchi la ufundi. Sisi wote ni bora. Kwa nini nasema ni bora? Yaani sasa hivi Yanga kila anapoenda, kwanza kitu cha kwanza tunakunywa supu. Karibu mgeni, mwenyeji afanyeje? Malizia basi. Karibu mgeni. Sasa wewe ulitakaje? Kwa hiyo achana na hao watu wanaokuambia oh, Yanga wanakunywa supu. Tuna uwezo. Yaani ni maajabu mgeni aje kwako aondoke bila kula. Hawa Simba wamerogwa. Kama wamerogwa waje tuwatibu huku, mambo ya kuwatibu yapo. Kama unaona umefeli unaenda kwa mwenzio ambaye amefanikiwa anakupa madini jinsi gani ya kufanikiwa. Hawa mwambu ukiona bosa na milioni 20 akifilisika hata buku anaiona milioni. Simba wamefilisika. Kwa nini wamefilisika? Simba hadhi yao ilikuwa sio shirikisho. Ila leo imekuwa maajabu kuingia shirikisho, makundi wanashangilia nchi nzima, wamelala ba. Yaani juzi nimekaa nimefikiria, nikasema kweli haya maisha yanaenda lesi. Yaani ndani ya nchi hii toka iumbwe haijawahi kupatikana kikosi bora kama cha Yanga toka nchi hii iumbwe iitwe Tanzania. Hakijawahi kupatikana. Kwa nini?
Hakuna timu ambayo imewahi kucheza fainali shirikisho ikatoka ikaenda klabu bingwa ikaenda ikacheza robo fainali ikatoka ikarudi tena kwenye makundi, haipo. Yaani watu walikuwa wakicheza robo fainali napita miaka 100 ndio wanarudi. Yanga kaenda nusu fainali, kaipiga fainali, katoka kule kaja robo, kazulumiwa robo fainali. Na unajua kwa nini Yanga alizulumiwa?
Sijui.
Baada ya pale Yanga kwenda kucheza, yani alikotoka hapajulikana, kaenda kacheza fainali. Akaja kwa wakubwa, akawagonga gonga wakubwa, ilipopigwa Belouizdad goli 4, watu wakashtuka, mama yangu, huu msara. Rais wa CAF akapiga simu South Africa. Yanga anakuja South Africa sitoke. Kwa sababu walijua angecheza kapita ile moja kwa moja fainali. Sasa ingekuwa maajabu Afrika, mtu atoke kucheza fainali ya shirikisho arudi huku acheze tena fainali klabu bingwa. Yaani ingekuwa balaa, yani Afrika ingeandamana. Rais wa CAF akapiga simu, wewe mwamba sipite. Hapo hapo. Kwa nini yule refa alikaa zaidi ya dakika 3? Alikuwa anasikiliza simu, anapigiwa simu, mwamba asipite huyo. Akipita huku majanga huku. Kwa hiyo ni jinsi gani Yanga ambavyo wametengeneza ubora wao katika bara la Afrika. Na ndio maana baada ya michuano yao kuisha, mchezaji mwingine katika wachezaji wale bora 10, 11 ndani ya kikosi, CAF akamteua Aziz Ki. Walimteua kwa nini Aziz Ki na wakati hana hata magoli 5? Aziz Ki ana magoli 2. Kwa nini walimteua? Baada ya kuwashitua na goli lao katika bara kule South Africa. Yaani ile goli halikumshtua Mtanzania tu, hata rais mwenyewe alishtuka. Unajua kuna vitu vingine watu wengine wanajadili tu kimasiara. Na muulize sasa, kwa nini ulimuingiza kwenye kikosi chako? Kwa hiyo ukienda sasa katika bara la Afrika, ukienda kwenye namba 10 bora bara la Afrika, ipo Yanga. Ukienda kwenye wachezaji watatu wafungaji bora katika michuano ya CAF, wa pili yuko Yanga. Pacome ana magoli 3, anayeongoza na magoli 4. Au kuna ubishi? Ukija kwenye kiungo namba 8 bora sasa hivi katika ardhi ya Tanzania na katika bara la Afrika, unaenda kwa Mdasiri. Huyu mwamba anafunga, anatoa assist, anakaba, anapiga kila aina ya kimpira wewe unayojua wewe. Ukija kwenye watu beki bora katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, unaenda ni Yanga, Baka. Yaani wewe Baka sasa hivi bara hili, yani ukanda huu wa kwetu wote huu, hakuna mchezaji beki kama Baka. Na kama yupo leta tumlinganishe tuangalie, je, wanafanana? Ukienda kwenye kipa bora, moja kwa moja utaenda kwa Diarra. Ukienda kwenye namba 6 bora ambayo inamwaga maji kila unapoenda, si Aucho. Na bara lingine kwa kumalizia, kuna bara limeingia Yanga.
Bana
Ili bara lenyewe sijui watu wanatizo. Yaani mchezaji anakimbia, anatoka nduki, anatembea kama upepo, na huyo ni beki. Anaitwa Boka. Kaulize watu wote waliokutana nao, watu walichokutana nacho. Kwa hiyo Yanga ni bora. Na Yanga nikiona hajaenda nusu fainali, tutakuwa tumefeli mara 800 kurudi nyuma. Haiwezekani ulee mtoto ambayo hakui. Ni dhambi kwa Mungu, lea mtoto anayekua. Ukiona unalea mtoto aliyedumaa, ujue wewe una mapungufu na mtoto wako. Lea mtoto anayekua. Yanga ni mtoto anayekua. Katoka kucheza fainali ya shirikisho, kaja klabu bingwa huku, ameenda hadi robo. Sasa hivi hatuwezi tukawaza robo tena. Hayo mawazo hakuna mwana Yanga anayewaza robo. Ukiona mwana Yanga anawaza robo, ujue wewe sio mtu wa mpira. Timu yake haitakii mema.
bana bana kutoka kwa shabiki wa Yanga, kabla tujahamia kwenye ligi kuu NBC Premier League wakati huu, kwa sababu pia muda wetu unatutupa mkono, na hivi leo Yanga pia wanashuka dimbani, lakini pia kuna mchezo mwingine NBC Premier League kati ya JKT pamoja na Coastal Union. Baadaye baadaye watu wakacheki game to balance kwa shabiki mmoja wa Simba ambaye anaona asipokisema hicho kabla ya kuhamia NBC Premier League anaweza koromeo likamkaba. Ukihisi hicho haujakisema.
Tumewagusa watu. Tumewapiga mawe huku. Mwache.
Simba. Simba.
Simba ngumi moja. Napigwa jiwe la huku.
Shabiki mwingine wa Simba. Haya. Basi. Haya, sawa. Basi ngoja tuchape naye kabla hatujahamia NBC Premier League kwa uchache kidogo, ili basi tukaendelee na shughuli zingine. Umesikia kilichozungumzwa na shabiki wa Yanga hapo, na ulikaa pale na kuangalia kwa mbali, unabisha yale ambayo anayazungumza.
Na hizi ndio takwimu za klabu ya Yanga. Sio kitu cha kushangaa. Unajua wenzetu wamejaliwa kupiga makofi hata sehemu ambayo sio sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo takwimu ambazo amezitoa yeye, kusema kweli CAF hamna hata moja kule, wala Tanzania hamna hata moja. Lakini ameangalia uonekano wa jinsi walivyokuwa wengi, ndio akaangalia spidi hiyo. Unajua siku zote hata wenyewe walishushwa kwenye mashindano baada ya kurushwa shilingi. Si ndio maana yake? Wenzao wakapiga makofi haraka wakachukua ndoo, wao wakanyimwa. Kwa hiyo hivi vitu vya Yanga anaendelea navyo. Kwa hiyo makofi aliyopiga ni makofi ya miamko, sio makofi ya kwa ajili ya mpira wa miguu. Hayakuzi mpira. Hayakuzi mpira. Kwa hiyo tumwache na
Sio ina maana kwamba Simba hamna uhakika hivi, ndio maana watu wame mute.
tuna uhakika. Kwa sababu gani unajua? Uhakika tuliokuwa nao sisi, uhakika wa kimpira sio wa kisiasa. Yanga na uhakika wa kisiasa na maneno mengi. Na ndio maana unaona ALI Kamwe alisema uongozi wa Yanga wote ulikaa ukasema hivi, Kagoma akituomba samahani tu tunamsamehe milioni 30. Sasa umeona mpira wapi huo? Yaani usahau, uachie hela kwa samahani. Maana bado sio watu wa mpira, lakini kwa sababu ameongea yeye ni utashi wake, acha endelee nao. Nampa kongole, wajisahau. Haya maneno ambayo anaongea hapa hata kuja kurudia. Hawa na ugonjwa mmoja wa kujisahau. Yaani useme Yanga ita sipoingia nusu finali tunarudi huko. Yanga kapangwa na nani? Hata makundi hujajua anapangwa na nani. Kwa sababu lazima una ueledi kwanza kabla ya kutamka mambo. Sababu bado shirikisho la mpira wa mguu CAF hawajapanga bado katika takwimu zao. Leo anatoa wapi? Kwamba nimeenda. Sasa kwa sababu wenzetu wameumbwa hivyo kupata sifa kuliko kupata uhalisia, ndio maana wanafanyaje? Wanapiga makofi. Kwa hiyo sisi tunawaacha waendelee, waache waendelee na Yanga yao, na sisi tunaendelea na Simba yetu jinsi ilivyo. Lakini kiakili, kiutimamu wa mwili, ukiangalia Simba na Yanga, Simba Blaza imekaa sehemu sahihi kwa ajili ya mpira wa miguu. Ndio maana CAF anaitambua, Yanga CAF haitambui. Unaona Simba CAF anaitambua. Ukifunua yale makablasha ya CAF yale katika yale 10 bora Simba yumo, lakini Yanga yupo 10 bora. Rais wa CAF anakaa mezani kwake na wale 10 bora. Ukiendelea hapo wanakaa chini kwa hiyo sio mbaya, waache jisifie, lakini watakachokiona watapata shida.
Asante bwana Jabil.